Kilwa Jazz Band, eh?
Nani?
Kilwa Jazz Band.
Du.
Du ya nini? Na kuimbia na nyimbo naijua, hiyo nyimbo naijua.
Sorry, imba, imba, sorry.
Naomba nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah mama, mwenzio naumia.
Wow.
Hii nyimbo ya bongo naijua.
Ya bongo?
Eh.
Attends. Il dit que cette chanson, c'est une chanson d'ici, de la Tanzanie.
Ah, non, non, non. Ça, c'est une chanson de Tabu Ley Rochereau.
Il dit que cette chanson, c'est de Tabu Ley Rochereau.
Tabule, Tabulele
Ni Mkongo.
Tabu Ley Rochereau, yeah.
Tabulei ni Mkongo.
Hii nyimbo yake sio ya hapa Tanzania.
Ah, hapana.
Imba, imba, imba.
Hapana.
Imba.
Piga hiyo gitaa. Naomba nipate lau nafasi, naomba nipate lau nafasi.
Onyo uijui.
Ah,
Naijua jamani
Hauijui.
non,
nyimbo.
Unaunganisha tu vitu hujui.
c'est une chanson de la RDC.
Ni nyimbo ya Kongo.
Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikia na ambao mnaijua hii nyimbo vizuri, naomba tumeni comment zenu hapo chini mnitetee.
Mes chers Congolais qui suivez cette émission et vous nous regardez, écrivez là-bas sur les commentaires, ça c'est quelle chanson?
Sawa sawa.
Ndio hapo tutaona.
Tutaona. Na
Tutaona leo kama ni nyimbo ya Tabu Ley ama ni hapa Tanzania.
Non, la chanson, c'est mon.
piga gitaa, piga gitaa.
Ah, ok.
Hii nyimbo ya kwetu.
Chante un peu, chante. Chante.
Mokolo mosusu nga nakanisi nakomeli oyo eza mokolo akokufa. Mokolo mosusu nga nakanisi
Ah, amejitungia hapa hapa.
mokolo
Ndugu zangu. Ndugu zangu, leo sijui kama ni challenge, sijui kama tunabishana, ila karibuni sana kwenye kipindi chetu ya Kongo na Bongo.
Na bongo.
Leo jamani, tuna mziki moja, inawezekana ipo Kongo, labda pia iko Tanzania. Mi sijui kama ipo Tanzania, ila mi najua ni ya Kongo.
Na bongo.
Inaitwa Mokolo na Kokufa. Tanzania mnahitaje?
Naomba nipate lau nafasi Kilwa.
Hapo naimba maneno ya mziki, inaitwaje?
Inaimbwa hivyo hivyo, naomba nipate lau nafasi inavyoimbwa. Ndio inavyoitwa.
Ndugu zangu, tuandikeni hapa chini inaitwaje hii nyimbo hapa Tanzania inaitwaje? Kama ushasikia vizuri anavyopika, kwa sababu Tonito alivyosikia tu mara ya kwanza akasema ni hapa Tanzania. So na nyinyi mnaotusikiliza, mnaotufuatilia sasa hivi, andikeni hapo chini nyimbo inaitwaje. Sasa hivi tutasikia Kongo pia wanaimbaje. Usikae mbali na simu yako, usikae mbali, usikae mbali, kaa hapo hapo tusikie vizuri.
Kabisa kabisa, ndugu zangu wa Tanzania, kaeni hapo hapo na mnitetee jamani.
Twende. Tuteteane.
mokolo nakokufa nani akolelanga. Ça c'est ça.
Twende, twende. Mwambie apige tu, aimbe, mwambie aimbe alafu tutamuuliza anamaanisha nini. Wanatupiga. Apige.
Mokolo mosusu nga nakanisi nakomi lokola nga nakolala oh mama oh mokolo nakokufa.
Explique-lui un peu ce que ça veut dire.
Subirini hapo,
Bon, la chanson Mokolo nakokufa.
Nokolo mokolo mokolo na kukufa.
Eh, ouais, comme si j'étais mort.
Yaani hapa anasema siku atakaokufa, atakaofariki.
Yeah, mokolo nakokufa.
Mokolo na kukufa. Siku ambayo atakayokufa.
Ouais, alors la chanson commence Mokolo mosusu nga nakanisi. Il était une fois je croyais.
Ilikuwa siku moja alikuwa anafikiria, alikuwa anawaza kwamba
Nakomi lokola nga nakolala. C'était comme si j'étais dans un rêve.
alikuwa kama yuko kwenye ndoto.
Eh.
Ndio hivyo.
Oh mama, eh, mokolo nakokufa. C'est comme si j'étais mort.
Ni kama alikufa, ni kama alifariki.
Alikuwa anaota anakufa.
Donc ça donne. Ouais, il était une fois, il était comme si en train de rêver et c'était comme s'il était mort.
Yaani kwa siku moja alikuwa kwenye ndoto ila alikuwa kama amekufa, amefariki.
Ah, ça donne.
Ndo anaimba.
Mokolo mosusu nga nakanisi nakomi lokola nga nakolala oh mama e mokolo nakokufa mokolo nakokufa nani akolela ngai. Là, il commence la chanson et se demande, alors quand je mourrai, qui va me pleurer?
Anasema siku atafariki, nani atamlia? Nani atamlilia? Yaani nani atakuwa kwenye msiba wake?
Alors chez eux, ils chantent comment?
Anauliza kwenu mnaimbaje hii hapa?
Hebu hiyo hapo sisi tunaimba. Naomba nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo. Ah, mama.
Kumbe haina maana moja.
Ndo naumia eh?
C'est quoi le contexte déjà?
Ah, ndo na mimi unajua mimi ndo maana hapa napata mkanganyiko. Kwenu nyinyi nazungumza masuala ya kufa. Sisi kwetu hapa tunazungumza masuala ya mapenzi.
Jamani, jamani. Yaani hapa ni vitu viwili tofauti. Mziki unapigiwa yani the same, unapigiwa hivyo hivyo, ila maneno iko tofauti. Tanzania wanaimba kuhusu mapenzi, Kongo wanaimba kuhusu mambo ya kifo ya nini.
Kufa.
Jamani, tutakuja kuuana bure.
Hapa sasa tuwezi kuuana. Mimi hii nyimbo nyinyi kwani imetoka mwaka gani?
Imetoka mwaka wa 1995, 1968.
1968 ndio imetoka. 68. Ah, nyinyi mmetuibia. Nyinyi mmetuibia 68 ndio imetoka. Nyinyi mmeiba biti.
Wapi tumeiba biti?
Kwetu sisi unajua nyimbo imetoka mwaka gani?
Non, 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 non. Alors,
Hiyo imetoka mwaka 1900, I think kama na
Hujui.
wait, 55.
Uongo.
55.
moi, je crois que les deux versions ne devaient pas porter problème, vu que d'ailleurs les deux compositeurs se sont rencontrés. Il y a Rochereau qui a rencontré le groupe de jazz qui était ici en Tanzanie. Je ne sais pas si c'est les moments que Rochereau était en Tanzanie ou c'était le moment où le groupe de jazz était en RDC. Alors, j'ai comme l'impression que personne n'a volé personne. C'était juste...
Anasema hivi hajui, hawazi kwamba kuna mtu ambaye kaibia mwenzake, kwa sababu hiyo group ya jazz hapa Tanzania wamekutana na yeye Tabu Ley. Sasa hatujajua kama ilikuwa hapa Tanzania ama ilikuwa Kongo, ila wamekutana kabla nyimbo zote zitoke.
Jazz.
Ouais.
Sasa kundi hilo waloimba au ni Kilwa Jazz.
Kilwa
La jazz band.
Ndio walikuwa wameimba.
Jazz ndo ya hapa Tanzania.
Walikutana na huyo.
Walikutana na Tabu Ley.
Walikutana na Tabu Ley. Basi walikutana kabla hizo nyimbo kuimbwa.
Kabla zote zitoke.
Kwa hiyo walitunga pamoja. Kwa hiyo wakagawana.
Hatujajua ila labda, ila
Alors,
Sasa subiri, mimi
ilikuwa kabla.
subirini. Mimi hapa nitaliacha kama swali kwenu nyinyi na kwa watazamaji. Nyinyi mkafuatilie. Yaani issue nataka iendelee. Nyinyi mkafuatilie, waulizeni wakubwa zenu huko. Sawa. Na mimi nitawauliza wakubwa zangu wa enzi hizo. Watuambie hii issue kanganyiko hii ikoje, kwamba walipeana beat kama labda ndo walikutana katika hivyo vitu au walitungaga labda pamoja labda nyimbo au huyu kwa alikipenda cha huyu akaamua akichukua akilete kwenye mandhari haya.
Na labda watakuwa hapo ndani wanatutizama. Kabla tujarudi huko mtaani kwa tunauliza bwana mkubwa ilikuwaje? Unaweza tu ukatuachia comment hapo chini, ni ilikuwa hivi na hivi na hivi, mimi nilikuwa wa enzi hizo, mambo yameenda hivi na hivi.
Ndio.
il faut aussi savoir que très souvent, si une chanson a plusieurs versions, c'est que ils ont travaillé ensemble.
Sisi wapenzi.
Alors, peut-être ils n'ont pas le même centre, ils ne restaient pas au même endroit, mais ça n'exclut pas de faire plusieurs versions.
Amesema kama nyimbo ina nanili nyingi, melody nyingi, itakuwa wale watu wametumika labda fasi moja ama wame collaborate.
Ina maana.
Parce que je vois pas Tabu Ley ou Rochereau refaire une chanson de la bande jazz sans qu'il y ait un accord ou sans...
Yeah.
Alors que quand on lit l'historique, ils se sont rencontrés.
Amesema yani yeye hajaona na hawazie kwamba Tabu Ley anaweza akafanya nyimbo ya mtu mwingine hasa hiyo ya hapa Tanzania, na hajaongea na yule mtu, yani kama anamuibia,
Yani hawezi kufanya kabla hajaomba.
kwa sababu ni msanii mkubwa.
Luksa wa Kongo.
Ni msanii mkubwa. We, msanii yani ni enzi za mbele ya Kofi.
Ye kabla ya Kofi.
Kabla ya Kofi.
Yeye ndo alikuwepo.
Kofi, Madilu, c'est vraiment la première, deuxième génération.
Yani ni enzi moja na Madilu System.
Ah, ndo enzi za.
Kule mbele kabisa.
Ndugu.
Alors, si cette chanson a deux versions, c'est que... Et d'ailleurs, il y a Tabu Ley Rochereau qui était guitariste, il y a la bande jazz qui était une bande de musiciens. Il y a déjà quelque chose de... une unité, quelque chose qui leur rassemble.
Anasema hivi, Tabu Ley alikuwa mpiga gita.
Na.
Alafu na hiyo group ya jazz pia nao walikuwa wapiga gita.
Wana vyombo.
Ndio hapo anasema kuna kitu ambacho kinawaunganisha. Labda walikuwa pamoja ikawa kama synchro. Akasema tufanye hiki kitu kila mtu apige kivyake.
Vyake. Haya ndugu zangu, mmesikia na lakini kama tulivyowaambia, mimi bado nataka tuichimbe issue kiundani, kwa hiyo tutarudi tena ndani ya Kongo na Bongo. Kama wewe kijana una baba, una mama, una watu wa enzi hizo ambazo wanajua historia ya muziki ya Kongo na ya hapa, tunaomba comment zenu hapo, angusheni, lakini pia bado tutafanya uchunguzi tujue, yani kesi mpaka ifike mwisho.
Yeah.
Tutajua kama ubishi tu wa kisamvu cha mawese na nazi, vita bado inaendelea, na hii nayo itakuwa ni vita. Mimi napenda sana vita, hii itakuwa ni vita mpaka tujue ukweli. Hebu wewe iimbe mpaka yeye anaijua hiyo nyimbo mpaka mwisho.
Anaijua.
Hebu aimbe mpaka mwisho afu atupe maana kabisa halisi ya nyimbo.
Subiri nisome kidogo.
Aisome.
Naanza kusoma mwanzo alivyoanza.
Isome.
Mokolo mosusu ngai nakanisi naloti lokola ngai nakolala. A mama, mokolo nakokufa. Mokolo nakokufa nani akolela nga nakoyeba te tika na milela. Ndo alivyoishia hapo, afu inaendelea hivi.
Hajatuambia sasa maana. Hajatuambia maana.
Ndio, amesema nani atakayemlia akikufa?
Nani?
Nani atatoa machozi yake kumlilia? Hapa anajiuliza maswali kuhusu kifo chake.
Haya.
Kitakuwaje? Nani atafanya hiki?
Yaani akifa nani atalia?
Itakuwaje? Ndio hapa anaendelea kusema liwa ya zamba soki mpe liwa ya mboka, liwa ya mpasi soki pe liwa ya mai.
Attends, attends. Alors, la chanson, elle est... Le contexte de la chanson, de la version de Tabu Ley Rochereau, c'est une version narrative sur ce qu'il a eu comme rêve.
Amesema hii muziki ni kama ameota. Hasa kwa sasa hivi iko naelezea ndoto yake. Siku atakayokufa itakuwaje, nani atakayemlia, yani ujumla yote naelezea kuhusu ndoto yake
Alors,
Ndio.
aliyofanya.
cette partie, Rochereau vient de dire Mokolo nakokufa nani akolela ngai. Quand je mourrai, qui va pleurer pour moi? Alors, je ne sais pas qui va pleurer pour moi. Bon, j'étais mourant. Et puis il continue en disant, est-ce que ça sera une mort de forêt, ça sera une mort de sorcellerie, ça sera une mort de noyade? Il se pose des questions.
Ya, hapa anajiuliza atakapofariki atakufa yani akizama kwenye maji, yani kwa ujumla anajiuliza atafariki atakufaje?
Atakufaje kufaje? Yaani anajiuliza yeye atakufaje kufaje?
Kama kwenye maji, kama kwenye ndoto, kama wapi, ndo anajiuliza.
Kuungua, ajali.
Anajiuliza.
Oh.
Donc il se demande, ça sera une mort de forêt, ça sera une mort de sorcellerie, ou ça sera une mort de noyade.
Anasema je, wachawi ndo watamula, atakufa na wachawi?
Kuna wachawi.
Ndugu yangu, utakufaje? Wachawi watakula mandizi au?
Kongo nako kuna wachawi.
Wachawi hapo popote bro. Unajua
Kweli ni Africa.
we are African people.
Africa. Yes, culture hiyo ni culture.
Ndo mwenyewe hapa amejiuliza eti atakufa na wachawi ama atakufa porini kwenye sijui wanahitaji pori.
Unasema?
Kuna msema fulani ya pori, msitu ya hapa Tanzania.
Kikwenu msitu. Si kuna pori.
Kuna pori na msitu.
Na kuna msitu, kuna utofauti.
Mniambie, usilalamike basi, usilalamike basi, pole pole, msitu ndo nini?
Nikupe kabisa. Mmeona kama nyinyi kule? Silalamiki, hata nikupe tu msitu kama nyinyi kule kuna msitu ya Kongo. Yaani msitu ni niseme ni yale sijui pori ndogo.
Ni kama pori ndogo. Ama ndo kubwa sasa.
Sisi ndo kubwa sasa, ni kubwa. Ule ndo msitu ambao umefunga, yani umefunga miti, kuna majani, kuna miti, ule ndo kwetu msitu.
Na majani nyingi sana, miti.
Alafu tukisema kipoli, poli yani tunamaanisha poli.
Ni eneo tu dogo labda lijikusanya kusanya, kuna kapoli fulani hapo. Yani msitu, tukizungumza msitu ni ile kama misitu ya Amazon, ile poli la Amazon, msitu wa Amazon, misitu ya Congo, sawa, misitu ya Tanga huko Korogwe, sijui kuna misitu mikubwa mikubwa.
Kichwani mwangu nilikuwa najua pori ndo msitu. Kumbe kuna msitu na kuna pori.
Hamna.
Jamani.
Yani poli hata ukitoka hapo ukienda kwako unalikuta poli. Hata ukitoka hapo ukienda kwako kule unakuta poli.
Yaani pori mna nyama, mna nyama.
Wanyama kwenye poli?
Wanyama.
Kwenye poli hamna, wanakuwaga hamna wanyama. Poli yani kwa hamna gawa, ni wadudu wadudu tu, unakuta nguchilo, mzee wa hivyo, kwenye poli.
Unasema mzee wa kama ukimwona hapo tabaki.
Mimi wewe usinichukulie poa wewe.
So acha masiara.
Mimi
Yaani unasema tu
Titi for 30 Simba akiniona mwenyewe anakimbia mimi.
mama yangu.
Unasema hii huyu. Ndugu zangu wewe. Hao wananichukuliaje? Wananichukulia poa.
Tu entends ce qu'il a dit? Si le lion le rencontre, c'est le lion qui fuit au lieu que lui puisse fuir.
Merci beaucoup, le Mokolo Nakokufa.
Amesema asante sana, heshima zako.
Na kufa.
Mokolo nako kufa. Ayo.
Et puis il continue en disant Mokolo nakokufa ngai moto ya mbongo, nakanisi mbongo oyo ezala na banki. Donc il demande quand je mourrai, moi, un riche, je penserai seulement à mon argent que j'ai laissé en banque.
Amesema ye mtu wa hela nyingi, rich man, akifariki atakuwa tu anakufa nafikiria hela yake.
Ouais,
Yaani hela yangu niliacha kwenye benki, kwenye akaunti zangu. Yaani nitakuwa nafariki na wazee.
Naondoka.
Jamani hela yangu.
il chante. Mokolo nakokufa ngai mobali ya Ida, nakanisa bana na ngai. Donc, mokolo nakokufa, moi, le mari de Ida, je penserai à ma femme et aux enfants qu'on a eu ensemble.
Anasema siku atakufa ye mume wa mtu atafikiria mke wake na watoto wake
Akiwa anakufa.
akiwa anakufa.
Ndio anaondoka.
Ouais. Et puis, la chanson narre seulement ce genre de contexte.
Amesema nyimbo yenyewe inaelezea tu kuhusu hiyo mada ya kufa.
Ya kufa tu.
Yani wewe mtu ukifariki, kwa mfano ukifariki uko rich man, utakuwa unafikiria nini?
Unawaza.
Ukifariki unamiliki kitu fulani, utakuwa unakifikiria ama utasema siwazii tu kitu chochote, mimi nafariki tu hivi hivi.
Et si on va très loin dans les racines, vous allez voir que Tabu Ley Rochereau, il est en train de se mettre dans un contexte où s'il était mort et vivant, qu'est-ce qu'il conseillerait aux gens? Genre, tu es en train de voir ta mort. Qu'est-ce que tu conseillerais aux gens?
Amesema kindani ndani ye Tabu Ley anawaambilia watu kama kuna jinsi mtu anaweza kafa ila iko hai. Yani hapo unakufa, si hapo maiti yako imelala, ila una uwezo wa kuongea na watu. Angekuwa na ile uwezo ya kuongea na watu, nini unaweza kuambia?
Qu'est-ce que tu leur dirais?
Si mimi niko hapo nimelala tayari nimefariki, ila mwili wangu kwa mzima una uwezo wa kuongea na watu.
Nishaondoka.
Ni nini atakuwa anaongelesha watu?
Et puis là, il prend la peau de plusieurs personnages à la fois. Il se met dans la peau d'un riche, dans la peau d'un pauvre, dans la peau d'un soulard, et ainsi de suite. On va continuer.
Yani hapo anaingia, anatwala role ya watu wengi sana, anaongelea watu wengi sana.
Watu wengi
Anasema anaingia kwenye mwili wa mtu, kwa mfano rich man, anaongea kama mtu mwenye hela, anaongea kama mtu baba wa familia, anaongea kama mtu yoyote tu. Yani hajiongelee mwenyewe binafsi, anaongelea na watu wengine ambao wapo duniani.
Riche, pauvre. Il y a un passage, il a chanté Mokolo nakokufa ngai moto ya kwiti, nakanisa nga verre na ngai. Genre, il dit, moi, un soulard, quand je mourrais, moi, en tant que soulard, je serais seulement en train de penser à mon verre de bière, le verre de bière que j'ai laissé.
Tonito, jitayarishe kucheka ndugu yangu.
Kwa nini?
Cheka kwanza kidogo, cheka.
Et
Hapa anasema hivi, mi mlevi.
c'est quoi cette arnaque?
Mi mlevi siku nitafariki, nitakuwa tunafikiria
Pombe.
hiyo glasi yangu ya pombe.
Hapa tu.
Ndo nga moto ya kwiti.
Ngamo
Moto ya kwiti.
Moto ya kwiti.
Ngamo moto ya kwiti.
Ngai.
Ngai.
Ngai moto ya kwiti.
Yeah.
Kwiti ndo
Ngai moto ya kwiti, ngai moto ya kwiti.
Mokolo nakokufa ngai moto ya kwiti.
Ngai moto ya kwiti. Moto ya kwiti
Voilà.
moto ya kwiti ndo mlevi.
jamani, leo wenye hapa leo nimeondoka na moto ya kwiti.
Moto ya kwiti.
Et puis le contexte de la chanson, ça parle que de ça. Si j'étais comme ça, je ferais quoi? Si j'étais comme ça. Et si on parle, Mokolo nakokufa ngai directeur Chuma, nakanisi ba appareil na ngai. Si j'étais docteur Chuma,
Director Chuma, hii inakuelekea baba. Stop. Tonito inaelekea, unajua nani? Director Chuma.
Nimesikia tu chuma alafu moto la nakokufa.
Unajua amesemaje? Siku nitakufa mimi Director Chuma. Hizi kamera zangu sijui nini nitaviachia nani? Hebu director tuambie hapo kwenye comment.
c'est ça le contexte. Alors, il faut se mettre dans la peau de ces genres de personnes, disant, Mokolo nakokufa ngai artiste, nakanisa nga basene na ngai, nakanisa oyo ba micro na zepeli, ah mama e, mokolo nakokufa.
Mokolo nakokufa.
Unaumia.
Ouais.
Unasikia hata hivyo Tonito mwenyewe unaweza kusema mi mtu wa deco, wa nini, lightman, mokolo nakokufa. Hivi vyote nitaviachia nani? Nitaenda navyo, nitamkabidhi mtu, nitakuwa na viwaza, yani nitakuwa mbona nawaza, hizo taa, hizo light jamani, nani atawekea tena sleeve hizo light jamani?
Il sera seulement en train de penser à la lumière, à la décoration.
Nani atamsaidia yule tena?
C'est ça le contexte de Mokolo Nakokufa. Donc Mokolo Nakokufa, si on continue la chanson, ça peut aller au-delà. Mokolo Nakokufa ngai président, Mokolo Nakokufa ngai député, Mokolo Nakokufa ngai, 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 ainsi de suite.
Wow. Ya, anasema hii nyimbo haina mwisho. Ya, unaweza kuongelea kila mtu kwenye
Kwamba kila mtu yani kila mtu anawaza akifa alichokuwa nacho kinabaki vipi?
Yeah.
Atakuwa na viwaza,
Kina
Comment, qui va gérer, comment ça sera, comment la sécurité.
vitabakije, vitaendelea, vitakufa au
au vipi?
Mokolo nakokufa ngai twinzia Tonito, nakanisi oyo lipasa na ngai, oh mama e, mokolo nakokufa.
mokolo nakokufa.
Jamani,
Tu lui dis?
leo tumeguswa leo kwenye kiimani. Mnaona sasa tunaimba imba tu hatujui. Tunajimbia tu kwa kwao, lakini nyimbo yao. Kumbe inamaanisha kipindi nitakapokufa itakuwaje?
Takuwaje?
Ndio Mondi aliimba hivi, nikifa kesho sijui nani atafurahi. Mondi unajua aliimba, aliona mbali sana. Sijui Wasafi itakufa au itakuwepo.
Tout ça c'est Mokolo Nakokufa.
Mokolo nakokufa
C'est
Hiyo yote ni mokolo
na
dans le même contexte.
nakokufa. Jamani.
Jamani.
Mokolo Nakokufa, si j'étais Tonito et que j'étais un jumeau, alors qui va rester avec mon jumeau?
Mbona umeng'ang'ania mimi baba?
Il va faire quoi?
Mwambie bwana asing'ang'anie sana.
Et je ne suis pas là.
Mwambie asinitaje wewe.
Non, dis-le.
Anasema il ne faut pas trop parler de lui comme ça, de mokolo nakokufa.
Non, c'est un conseil. C'est pas justement voir la mort.
Il n'est pas prêt à imaginer sa mort.
Ah.
Jamani. Nisikashi leo bwana, leo rafiki yangu leo da.
Leo ni mokolo nakokufa.
Leo na mkono na kufa tu mpaka mwili.
Ndugu yangu, mokolo kokufa itakuwaje? Mokolo kokufa. Eti naomba niwaulize kitu. Hivi watu ambao wana roho mbaya, wanajua kweli kama wana roho mbaya?
Niambie mfano kama mimi. Yaani mimi.
Tonito, unajua kama una roho mbaya?
Mimi najijua.
Alafu mokolo kokufa uko sala nini? Siku utakufa utafanyaje?
Si nimekufa.
Alafu na hiyo roho mbaya yako unaenda nayo wapi?
Basi mimi nina roho mbaya, naenda na wapi? Si nimekufa basi ninapoenda huko.
We, alafu ukifa na basi.
Nimekufa na roho mbaya yangu.
Ila ufikirie watu ambao ulikuwa unawatesa, unawafanyia vibaya, unawagandamiza.
Hapana. Hamna.
Yaani unakufa tu basi.
Basi unaondoka.
Jamani, tusiwe kama Tonito.
Ndugu zangu wa EClub, kama mnavyoona bwana, leo hapa tupo katika mada nzito sana. Hii nyimbo bwana kumbe inamaanisha kufa. Yes, lakini kikwetu kwetu huku Tanzania hii nyimbo inahusiana na mambo ya mapenzi. Yes, naomba angalau nipate nafasi nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, moyoni naumia. Hivyo.
Ah, c'est ça leur version. Il peut chanter.
Huyu itakuwa maneno yote haijui. Huyu hapa.
Si yejui kwa maneno yote, lakini nyimbo ipo na inapigwa hivyo ya Kilwa Jazz.
Hebu imba kidogo tu.
Twende twende twende.
Naomba nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama, moyoni naumia.
Hii hapa sasa waambie watazamaji, tunapokuwa tunafunga kipindi, tunawaambia tupate basi nafasi, mwache ka comment na mshare.
Ah, kidogo ehe, twende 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 twende.
Tupate nafasi jameni.
Mokolo nako kufa ngai moto ya kwiti nakanisa oyo vere na ngai oh mama e mokolo nako kufa,
We naumia. Naomba mtume komenti zenu tupate kusoma tujifunze kwenu. Ah mama
mokolo nako kufa.
Naumia.
nako
Asanteni sana, tunajua mlikuwa wengi kwenye kipindi chetu, na leo tulifata Mwenzio Naumia na Mokolo na Kokufa. Moja inaongelea kuhusu kifo, ingine inaongelea kuhusu mapenzi.
Kongo bongo yo.
Jamani, kifo na mapenzi wapi na wapi, ila umo umo tu ndani.
Yes,
So tunaonana next week, msikose ku like, ku share and to comment.
comments
Ni umo umo tu kwenye Kongo na Bongo, tupo na Slivia, tuko na Viscash, tuko na Tonito, tupo na Director Chuma hapo nyuma ya kamera na picha.
na bongo.
Sasa tulikuwa tunachanganya vizuri, ujue upo Director Chuma hapo hapo. So karibuni tena and see you next.